Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni ukweli kwamba Watanzania wengi sasa hivi hususani wadau wa habari na burudani wako kwenye majonzi mazito kabisa kufuatia kifo cha mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds FM anaitwa Ruge Mutahaba, kilichotokea mapema hiyo jana hivi jioni usiku, jioni majira ya jioni kuelekea usiku katika hospitali kule nchini Afrika Kusini alikokuwa akipatiwa matibabu ya tatizo la figo. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo tulianza kuipata mapema hiyo jana jioni kuelekea usiku, ambako wengi tulipata mshtuko mkubwa. Lakini mwisho wa siku tunabaki na jibu moja kwamba ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo inabidi tumuombee huko alipo, alale mahala pema peponi, lakini pia sisi wengine tuliobaki duniani tuendelee kutiana maneno ya faraja katika kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia, ikiwamo familia ya Clouds Media Group, wadau wengine wote wa habari, viongozi mbalimbali wa serikali na wote ambao kwa namna moja ama nyingine waliwahi kuguswa na mkono wa Ruge Mutahaba, hata kwa kumsikia, kumtizama ama kuona masuala yake ya uhamasishaji ambayo alikuwa akifanya, na tulipita ama walipita kwenye mikono yake kwa namna moja ama nyingine. Sasa kumekuweko na utoaji wa salamu za pole ama rambirambi, na kumekuweko pia na miguso mbalimbali ya mioyo ya viongozi mbalimbali wa serikali na Watanzania wengi wa kawaida. Tukianza na Rais Daktari John Pombe Magufuli, aliweza kutweet kwamba amehuzunishwa kabisa na taarifa za kifo cha Ruge Mutahaba kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ambapo ndiye ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza wa kitaifa kuweza kutangaza msiba huo wa Ruge Mutahaba. Lakini kuna rais mstaafu, huyu ni Jakaya Kikwete, naye aliweza kutweet kwenye mtandao wake akieleza hisia zake kuhusiana na msiba huu wa Ruge Mutahaba. Kwa hivyo nitaanza kuletea tweet moja baada ya nyingine ya vigogo hawa kutoka serikalini ambao waliweza kutweet, lakini ili tuweze kuelewa. Kwanza fahamu kwanza, kabla sijakutana na tweet ya Jakaya Kikwete, Clouds wenyewe kama Clouds ambako ndiko ambako Ruge alikuwa anafanya kazi, wenyewe walikuwa wa kwanza kuthibitisha, walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kuthibitisha taarifa hizi kwamba tunasikitika kutangaza kifo cha mmoja wa waasisi na wakurugenzi wetu wa vipindi na uzalishaji hapa Clouds Media Group, ndugu Ruge Mutahaba. Ruge ametutoka leo, ikiwa na maana sasa jana, huko Afrika Kusini alikokuwa ameenda kwa ajili ya matibabu. Mioyo yetu imejeruhiwa, tutaendelea kuwapa taarifa zote kuhusiana na msiba huu mzito. Unaona, hiyo ndo ilikuwa taarifa ya kwanza kabisa ya Clouds kuanza kusambaa kwenye mitandao yao ya kijamii na ikasikika pia kwenye vyombo vyao vya habari. Sasa twende tuanze na tweet zingine za hawa viongozi. Niliahidi kwanza taanza na Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Yeye alitweet kwamba nimelemewa na kosa maneno ya kuelezea huzuni na majonzi nilionayo kwa kifo cha Ruge Mutahaba. Taifa limepoteza kijana wake mahiri, mbunifu na mzalendo wa kweli. Nimepoteza rafiki, mshirika mwaminifu na mtu ambaye amenisaidia kwa mengi katika uongozi wangu na hata baada ya kustaafu. Rais Kikwete mstaafu huyo akaona haitoshi, akaongeza tweet nyingine. Moyo wangu uko pamoja na wazazi wake, ndugu zake na familia yake katika kipindi hiki kigumu. Na waombea kwa Mola ampe mapumziko mema peponi. Amen. Unaona? Halafu mwingine aliyeweza kuguswa na kifo hiki na kushare na umma kwenye mtandao wake wa kijamii ni pamoja na Professor Jay, huyu ni mbunge wa jimbo la Mikumi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ameandika kwamba pumzika pema bosi Ruge Mutahaba, pumzika pema bosi Ruge Mutahaba. Lakini yuko Zitto Zuberi Kabwe, huyu ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, kadhalika ni mbunge wa pale Kigoma mjini, naye aliweza kushare tweet yake kwenye mtandao wake wa kijamii. Anasema sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Ruge umelala moja kwa moja, lakini maisha yako ni mafunzo kwetu tuliobaki. Sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Ruge umelala moja kwa moja, lakini maisha yako ni mafunzo kwetu tuliobaki. Mwingine bwana ni mchungaji Peter Msigwa, naye ni mbunge wa CHADEMA, anatokea jimbo la pale Iringa mjini. Ana tweet kwamba haijalishi mwanadamu anakufa kifo cha namna gani, lililo na umuhimu ni namna alivyoishi.
Kifo ni tendo la muda mfupi sana, ni mjinga tu anaweza kupuuza mchango wako kwenye tasnia ya habari. RIP Ruge. Haijalishi mwanadamu anakufa kifo cha namna gani, lililo la muhimu ni namna unavyoishi. Kifo ni tendo la muda mfupi tu sana. Ni mjinga tu anaweza kupuuza mchango wako kwenye tasnia ya habari. RIP Ruge. Alafu mwingine aliweza kutweet ni pamoja na Dr. Tulia Ackson, huyu ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema ni vigumu kuamini, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Pumzika kwa amani shujaa wetu Ruge Mutahaba. Ni vigumu kuamini, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Pumzika kwa amani shujaa wetu Ruge Mutahaba. Lakini yuko mbunge pia, yuko mbunge ambaye anaitwa Bona K Ladislaus, anasema pumzika kwa amani kaka yetu Ruge Mutahaba, mchango wako kwenye jamii ni mkubwa sana na hautasahaulika. Mwenyezi Mungu awajalie familia, ndugu, wale wote walioguswa na msiba huu nguvu, hekima na busara. Pumzika kwa amani kaka yetu Ruge Mutahaba, mchango wako kwenye jamii ni mkubwa sana na hautasahaulika. Mwenyezi Mungu awajalie familia, ndugu na wale wote walioguswa na msiba huu nguvu, hekima na busara. Sawa eh? Haya, alafu baada ya hapo bwana, tutaangalia pia tweet nyingine ya mtu mwingine ambaye ameweza kuitweet, anaitwa Millard Ayo. Kifupi huyu ni mfanyakazi wa Ruge kwa sababu Ruge alikuwa amemwajiri Millard Ayo. Si ndo alikuwa mkurugenzi wa uzalishaji na vipindi pale Clouds, Ruge Mutahaba. Millard Ayo huyu ni mtangazaji maarufu, wengi mnamfahamu wa kipindi cha Amplify, lakini vile vile anamiliki online TV yake kama ilivyo Gilly Bonny, inaitwa Millard Ayo. Lakini pia anamiliki website ile ya millardayo.com. Anasema kwamba my boss Ruge, pumzika kwa amani kaka yangu, mwalimu wangu pumzika kwa amani kiongozi wangu. My boss Ruge, pumzika kwa amani kaka yangu, mwalimu wangu pumzika kwa amani kiongozi wangu. Sawa eh? Alafu tutakamata tweet nyingine hapa ya Moses Nape Nnauye. Nape Moses Nnauye anasema pumzika kwa amani kaka, huna mfano wako duniani. Maisha yako yameacha alama kubwa, utaishi milele kwa wema wako, ndugu, rafiki na mzalendo wa kweli. Pumzika kwa amani kaka, huna mfano wako duniani. Maisha yako yameacha alama kubwa, utaishi milele kwa wema wako, ndugu, rafiki na mzalendo wa kweli. Huyu anaitwa Nape Moses Nnauye, ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM akitokea jimbo lile la Mtama mkoa wa Lindi, naye ameweza kuguswa na akaweza kutweet namna hiyo. Alafu mwingine anaitwa Mwigulu Lameck Nchemba, huyu ni mbunge wa pale Singida Kaskazini. Ana tweet kwamba umeondoka Ruge Mutahaba, umeondoka shujaa, ni mbunge wa jimbo la Iramba, ni mbunge wa jimbo la Iramba, sorry, sio Iringa, ni sio Singida, ni mbunge wa jimbo la Iramba lakini ndani ya mkoa wa Singida. Anasema umeondoka Ruge Mutahaba, umeondoka shujaa, umeondoka mpambanaji. Pole kwa familia, ndugu, jamaa, pole zaidi kwa Watanzania wote kwa msiba huu mzito. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ayubu 42:2. Amen. Umeondoka Ruge Mutahaba, umeondoka shujaa, umeondoka mpambanaji. Pole kwa familia, ndugu na jamaa, pole zaidi kwa Watanzania wote kwa msiba huu mzito. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ayubu 42:2. Amen. Huyo ni Lameck Nchemba, Mwigulu Lameck Nchemba ameweza kutweet hiyo. Alafu mwingine ni rafiki yake wa karibu kabisa na Ruge, anaitwa January Makamba, ni mbunge pia na vile vile ni waziri kwenye masuala ya mazingira kwenye ofisi ya waziri mkuu na muungano. Anasema Ruge, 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 anaita mara tatu. Nakosa maneno ya kutosheleza kuelezea maumivu na huzuni nilionayo. Kwa sasa dua na fikra zangu ni kwa mama Dr. Mutahaba, ndugu na marafiki ambao walihangaika sana kuhakikisha anapona. Nikipata nguvu nitasema zaidi. Tangulia jamaa yangu, tunakuja. Ruge, Ruge, Ruge. Nakosa maneno ya kutosheleza kuelezea maumivu na huzuni nilionayo. Kwa sasa dua na fikra zangu ni kwa mama Dr. Mutahaba, ndugu na marafiki ambao walihangaika sana kuhakikisha anapona. Nikipata nguvu nitasema zaidi. Tangulia jamaa yangu, tunakuja.
Lakini huyo nimesema ni January Makamba, ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mbunge huyo anatokea Chama cha Mapinduzi CCM. Vile vile ni waziri kwenye ofisi ya waziri mkuu, anashughulika na masuala ya mazingira na muungano. Lakini ni wazi kwamba Ruge na January Makamba walikuwa ni watu marafiki sana. Walikuwa ni watu marafiki sana. Na pia kwenye kabla kutokea msiba huu niliona tweet moja ya January Makamba akisema kwamba Ruge Mutahaba ndiye ambaye alimshauri yeye aweze kuchukua fomu ya urais kuwania kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2015 kile katika zile kura za maoni za wana CCM. Unaona eh? Kwa hivyo anasema Ruge ndiye ambaye aliweza kumshauri kwamba agombee. Alafu mwingine bwana anaitwa Hussein Bashe, huyu ni mbunge vile vile kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, anasema RIP kaka, umetangulia mbele ya haki na amini utaishi kwenye mioyo ya wengi kwa kugusa maisha yao. Poleni familia, pole sana First Lady Kemi. RIP kaka, umetangulia mbele ya haki na amini utaishi kwenye mioyo ya wengi kwa kugusa maisha yao. Poleni familia, pole sana First Lady Kemi. Sasa tu tweet ya mwisho, lakini sio ya mwisho ya mwisho kwa maana ya kuipuuza au namna gani vipi, ni ya mwisho pia kwa umuhimu wake. Rais Daktari John Pombe Magufuli alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kutoa taarifa za kifo cha Ruge Mutahaba, naye aliweza kutweet. Kwa hiyo tunamaliza naye miongoni mwa wale vigogo wa serikali ambao waliweza kutoa pole zao na kutoa ya mioyoni mwao kuhusiana na kifo cha Ruge. Rais anahitimisha tweet hizi kwa kusema, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki. Mungu amweke mahala pema. Amen. Nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki. Mungu amweke mahala pema. Amen. Hiyo ni tweet ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo nahitimisha naye kwa sasa. Kwa namna moja ama nyingine wote tumeguswa na msiba huu. Kwa hivyo bado Gilly Bonny Online TV tunaendelea kutoa pole kwa niaba pia ya Watanzania wengine, lakini pia na wewe Mtanzania una nafasi pia kuendelea kufarijiana sisi kwa sisi na kupeana moyo katika kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia. Kwa hivyo unaweza ukashiriki nasi kwa kuandika neno RIP ama lolote lile, apumzike kwa amani, Bwana ametwaa na nini, vile ambavyo unaweza ukatuandikia kwenye sehemu ya kutoa maoni hapo, na vile vile ukaendelea kuwa mwanafamilia. Tuambie lolote lile ambalo ulinagusa moyo wako kuhusiana na Ruge Mutahaba. Pengine amewahi kukugusa, amewahi kugusa ndugu jamaa na rafiki, chochote chochote kile ambacho unahisi kukiandika, tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni ili tufarijiane kwa pamoja na wote tuweze kumpumzisha pema vyema kwenye nyumba yake ya milele kadri ambavyo tunaendelea kupata ratiba. Kwa hivyo taarifa nyingi kuhusiana na Ruge Mutahaba tutaendelea kuziweka Gilly Bonny Online TV. Kuwa karibu nasi kwa kusubscribe na kufuatilia taarifa nyinginezo ambazo tunaziweka kila siku na kila wakati.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.